Karibu Ndiba TV.
Ndiba TV ni sehemu sahihi zaidi ambayo unaweza kupata chochote kwa wakati. Leo nimekuandalia makala fupi hii ambayo inahusu ujio wa watoto wa Diamond Platnumz nchini Tanzania, Tiffah na Nillan. Jina langu naitwa Rashidi Mbegani, ni check Instagram andika Rashidi_Mbegani, lakini Ndiba TV tunapatikana upande wa Facebook ni Ndiba TV, Instagram Ndiba TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube tunatumia Ndiba TV ili uzidi kuwa wa kwanza zaidi kupata taarifa mbalimbali. Usiku wa Novemba 5 mwaka 2020, jiji la Dar es Salaam lilibadilika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa Instagram baada ya watoto wa msanii Diamond Platnumz, Tiffah na Nillan wakiongozana na mama yao Zari the Boss Lady kuikanyaga tena ardhi ya Tanzania. Wote tunafahamu Diamond na Zari waliingia kwenye migogoro ya kimapenzi mwaka 2018 kupitia posti ambayo ilionyesha wawili hawa inawezekana hakuna tena mahusiano. Zari aliposti picha ya ua jeusi, ndani yake akaandika caption ambayo ilionyesha kwamba hali si shwari. Mwisho wa siku stories zikaishia kwamba kila mtu anafanya mambo yake, na baadaye Diamond Platnumz akaanzisha mahusiano mapya na mrembo kutokea Kenya, mtangazaji na msanii Tanasha Donna, waliobahatika kupata mtoto mmoja, Nasib Junior. Kwa kipindi chote cha miaka miwili Diamond Platnumz hakuwahi kuwaona watoto wake, na kama utakumbuka mwaka 2019 kupitia wimbo wake wa Inama yuko na Fally Ipupa, moja ya mstari alisema watoto wake hivi sasa hawaoni tena kama zamani, zaidi zaidi anaishia kulike picha tu kupitia akaunti zao za Instagram. Ule msemo unaosema kila kinachotokea huwa kinatokea kwa sababu ulidhihirika zaidi moja kati ya interview ambayo alifanikiwa kuifanya Diamond Platnumz mwaka 2020 kupitia kipindi cha asubuhi Wasafi FM, alipouliza swali na Maulidi Kitenge, yeye na familia yake, watoto wake Zari, mahusiano yao yanaendaje? Kwa sababu baada ya kusema kwamba atasaidia kulipa kodi kwa watu kadhaa ambao hawana uwezo wa kulipa kodi, lakini kupitia Insta story ya Zari naye akajibu kwamba inawezekana vipi kuwalipia watu kodi wakati hujui familia yako inaishi vipi. Taarifa hiyo ilizua maneno mengi, na ndiyo maana Diamond Platnumz akaulizwa na Maulidi Kitenge kuhusiana na mahusiano yake yeye na watoto wake hivi sasa yanaendaje. Alijibu kuwa baada ya korona kuisha na mipaka kufunguliwa, Tiffah na Nillan na Zari pia kuna uwezekano mkubwa wakafika tena kwa mara nyingine Tanzania. Ukurasa ukafungwa kwamba sasa hivi wawili hao wanazungumza. Taarifa za ujio wa watoto hawa zilianza kutolewa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, kupitia Instagram yake kwa kuposti picha za Tiffah na Nillan kuonesha kuwakaribisha tena Tanzania. Hatimaye Novemba 5 mwaka 2020, msanii huyu maarufu hivi sasa barani Afrika aliwakaribisha watoto wake kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege Mwalimu Julius Nyerere, huku vyombo vya habari navyo vikajitokeza kwa wingi kuchukua matukio ya picha na sauti kwa ajili ya kuwapa taarifa wa Tanzania. Safari ya kuelekea nyumbani kwa Diamond Platnumz ikaanza usiku huo, lakini baada ya muda mfupi video clip zikaanza kusambaa mitandaoni zikionyesha msanii huyu akicheza ndani ya bwawa dogo la kuogelea na watoto wake huku akiwa na furaha ya kutosha. Na nikudokeze tu, asilimia kubwa ya video zilizokuwa zinachukuliwa, mchukuaji alikuwa ni Zari mwenyewe, lakini kupitia akaunti yake ya Instagram wala hakuposti. Swali ni kwamba aliposti nani? Juma Lokole. Maswali yamekuwa mengi kwamba Juma Lokole na Zari mahusiano yao ya ukaribu huu umeanza lini? Maswali mengine yakaja, je, Zari angelala wapi na angelala na nani usiku huo? Majibu wanajua wenyewe. Licha ya tatizo la mtandao kusumbua Tanzania, Watu walijitahidi kufuatilia matukio hayo japo kwa kutumia VPN. Asubuhi kukakucha, stori kubwa ilikuwa ni moja tu, ujio wa Tiffah, Nillan na Zari nchini Tanzania. Lakini changamoto ilionekana ni lugha ya Kiingereza waliokuwa wanaitumia hawa watoto, na ukilinganisha familia ya Diamond, wengi walikuwa wanapiga story tu. Yote 9 10 ni posti aliyoiweka dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, akimsifia Zari kwa kuandika maneno ambayo watu wengi waliyachukulia kwa maana tofauti kabisa. Esma Platnumz aliandika hivi: ila nisiyo mnafiki, nachompendea Zari, kaingia kwenye friji kaona haelewi, kawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula freshi cha watoto wake. Ila Diamond Platnumz shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videmu vyako vinavyokuleteaga chipsi, na nikija kuviona tena nitavifukuza na mkia wa taa. Mchana ukafika, Diamond akiongozana na familia yake wakaribishwa ndani ya ofisi za Wasafi Media ili kuangalia uendeshaji wa shughuli mbalimbali za media hiyo. Baadaye kiwanda cha Pepsi Tanzania walitoa mwaliko kwa familia hiyo kutembelea ndani ya kiwanda hicho kwa ajili ya kujionea mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya kiwanda cha Pepsi, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya mabalozi wakubwa wa kinywaji cha Pepsi. Watoto wa Esma Platnumz mfano Taraji naye hakuwa nyuma, alifanikiwa kufika nyumbani kwa mjomba wake ili kusalimiana na kufahamiana zaidi na watoto wenzake. Siku ya Kariakoo Derby tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020 Jumamosi, Simba na Yanga zilisababisha watu wengi wakavaa jezi zao na kuposti kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond Platnumz aliposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram ikionyesha kavaa jezi ya Simba pamoja na watoto wake. Mama watoto naye Zari hakuwa nyuma kuvaa jezi hiyo ya Simba. Anko Shamte na Mama Dangote walivaa jezi ya Yanga. Hii inamaanisha kwamba hawa ni wapinzani wa jadi. Mwisho wa mchezo Yanga na Simba wakatoka goli 1-1. Kingine ambacho fahamu ni kwamba akaunti mbili za watoto hawa zina ushawishi mkubwa sana. Nillan ana akaunti ambayo ina followers milioni 1, huku Tiffah akaunti yake ina followers milioni 2.5. Benki ya NMB Tanzania na mtandao wa Vodacom Tanzania, kampuni ya GSM Mall ni makampuni ambayo Tiffah anahusika nayo kama balozi, huku kwa upande wa Nillan anahusika kama balozi kwenye kampuni ya GSM Mall. Maswali yamekuwa ni mengi. Je, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watarudiana tena? Vipi familia yake, nazungumzia watoto Tiffah na Nillan, uwepo wao Tanzania mpaka lini? Zari atarudi lini Afrika ya Kusini? Mahusiano ya Diamond, Hamisa Mobetto, mrembo kutokea Kenya Tanasha Donna. Je, Diamond Platnumz atamuoa nani? Mimi naishia hapa kwa leo. Mimi naitwa Rashidi Mbegani. Tucheck Instagram, andika Ndiba TV, Facebook ni Ndiba TV, lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube tunatumia kama Ndiba TV.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,